Kwa na mimi nitumie fursa hii niwaombe wadau wetu wa elimu ambao mnaratibiwa kupitia taasisi yetu ya TenMet kuitazama Songwe kwa namna ya kipekee. Pamoja na jitihada ambazo sisi tumeanza kuzifanya, lakini tunawahitaji sana. Tunawahitaji sana katika mkoa wetu wa Songwe kuweza kufanya uwekezaji mkubwa na kufanya maandalizi ya kuweza kukabiliana na huu mzigo mkubwa ambao unatokea baada ya haya maboresho na mabadiliko ambayo tuliyofanya kwenye sera, lakini pia mabadiliko kwenye mtaala. Najua ziko taasisi hapa mnawekeza kwenye eneo la miundombinu, lakini mko taasisi mnawekeza kwenye soft part of education kwa maana ya mifumo. Wote kwa pamoja tunawahitaji. Lakini ziko taasisi mnawekeza kwenye jamii, kwa sababu jamii ina sehemu yake pia ya kufanya utekelezaji. Upande mmoja ni kama serikali tuna wajibu wetu wa kutimiza, upande mwingine walimu wetu wana wajibu wao wa kutimiza, upande mwingine jamii kama jamii ina wajibu wa kutimiza. Kwa hiyo wadau wote ambao mnajikita katika maeneo hayo yote, uwekezaji kwenye eneo la miundombinu, lakini kwenye eneo la walimu kuwajengea uwezo, capacity building kwa ajili ya walimu wetu kuwajengea uwezo, lakini hali kadhalika kwa ajili jamii kuwapatia elimu waweze kuona umuhimu wa elimu. Tunazo changamoto zingine za kuacha shule kabla hawajafika ule wakati, drop out, kabla hawajafika ule wakati ambao wanatakiwa. Ukiangalia kuna changamoto tu za kijamii ambazo jamii wakielimishwa wana uwezo wa kuchukua jukumu la kuweza kuwasaidia watoto wetu na wakamaliza katika ngazi mbalimbali za elimu. Changamoto za ukatili pia zipo katika jamii, lakini yako mambo mengine ambayo yanahitaji wadau kuweza kufanya kazi, yanahitaji intervention mechanism kutoka kwa wadau wetu wa elimu katika jamii, ili sote kwa pamoja tuweze kushirikiana, tuweze kufikia yale malengo ambayo tunayoyakusudia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwa kwanza kwenye ahadi zenu ambazo mnakwenda kuzitoa siku ya tarehe 24, basi ongezeni pale ambapo mlikuwa mnaishia, basi ongezeni ili tuweze kufikia sehemu kubwa zaidi. Lakini kwa wale ambao hawakuwa na miradi katika mkoa wetu wa Songwe, basi fikirieni mkoa wa Songwe kuja kutekeleza miradi yenu. Kwa wale ambao miradi yao tayari wameshaiandika, wanakamilisha tu taratibu za mwisho kwa ajili ya kuja kufanya utekelezaji, basi tuharakishe na karibuni katika mkoa wa Songwe. Mimi ninachopenda kuhakikishia kwamba tuna commitment kubwa. Sisi mdau yoyote ambaye anakuja katika mkoa wa Songwe kuja kutunga mkono kwenye jambo lolote lile, sisi hatutamwacha. Ninyi pia wadau wetu wa elimu, mimi nawahakikishia kwamba mkoa wa Songwe tuna commitment ya hali ya juu sana kuweza kuwaunga mkono, kuwarahisishia na kuwasaidia pale ambapo panapohitajika, ili kuhakikisha kwamba miradi yenu ambayo mnayoitekeleza inapata matokeo yanayokusudiwa, lakini inapata malengo yale ambayo nyinyi mmeyatenga. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika mkoa wa Songwe na niwaahidi kuwapa ushirikiano unaohitajika, mimi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini timu yetu, katibu tawala na wakurugenzi, lakini na maafisa elimu wote. Kama kutakuwa na afisa yoyote ambayo mnaona mmempelekea barua, maanake wakati mwingine inatokea afisa anapelekewa barua ofisini, kwanza hataki hilo jambo kuweza kulisimamia mpaka, kwa sababu anajua wenzetu wa NGO mnatekeleza miradi yenu kwa kuomba fund kutoka kwa wadau. Kwa anajua kwamba huu mradi una hela, kwa yeye hatimizi wajibu wake mpaka aone fedha kwanza amepewa, ndipo anatekeleza jukumu lake. Tunapata sana hizo changamoto. Nakumbuka wakati niko kule nilikotoka, kuna wadau wanakuja kabisa wanataka kutekeleza miradi, lakini afisa maendeleo anazunguka, anatokea huku, anaenda kwamba msipotupatia fedha hatuwezi kufanya hivi. Sasa mtu ametafuta fedha, ametumia akili yake, ameandika mradi, amepata mdau wa kuweza kusapoti, kuweza kufadhili ule mradi, anakuja kutekeleza kwako, kukusaidia wewe kutimiza malengo yako ambayo unapaswa kuyafanya kwa fedha zako wewe mwenyewe. Then anakuja unaanza kumzungusha, anaingilia kulia, anaingilia kisa kwa sababu nataka fedha fulani. Kwa hiyo sasa katika mkoa wetu sisi tumekubaliana kama kuna changamoto ya namna hiyo, katibu tawala hapa yupo, atasimamia kuhakikisha kwamba changamoto kama hizo hazijitokezi. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba tutawapa ushirikiano kuhakikisha miradi yenu inafanikiwa. Lakini kama kuna wengine ambao wanafikiria kuandaa miradi kulingana na mazingira jinsi mlioyaona, kwa sababu mmekuja huku mmefanya utafiti, mmeona hali halisi na mmeweza kubaini fursa zilizopo za kuweza kutekeleza miradi kwenye sekta ya elimu. Kwa kama kuna wale ambao wanataka kuandaa miradi mingine mipya kwa ajili ya utekelezaji wake, sisi tuko tayari kuweza kusaidiana nanyi kuweza kuiandaa hiyo miradi na kuhakikisha kwamba mnakuja kuitekeleza ili kwa ujumla wake, ili tuweze kufanikisha hayo malengo ambayo tumejiwekea na tuweze kusaidia kuboresha sekta ya elimu katika mkoa wetu wa Songwe.
Wote hapa tunatambua elimu ni uhai wa nchi.
Elimu ni ustawi wa taifa. Kama hatuna elimu sahihi inayogusa maisha wa Tanzania, changamoto kubwa. Ndio maana kiongozi amesema hapa kuna wadau zaidi, mashirika zaidi ya 265 yote yanapeleka jicho kwa elimu. Niombe nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa kuitazama Songwe kwa jicho la uzalendo mkubwa sana. Sisi hatuwezi kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Lakini la pili, naomba nafasi yenu kwa ajili ya mkoa wa Songwe. Songwe na miaka 10 tu kama mkoa tangu ianzishe. Na kanuni ya ukuaji wa mwanadamu yeyote, nadhani mtoto mdogo, akina mama najua ndio mnamwangalia vizuri zaidi. Kama chakula kile kizuri bora kinachostahili ili aweze kupata haki yake akue, ni mtoto mdogo. Lakini mtoto mdogo anastahili haki yake. Nadhani kati ya mikoa yote ya Tanzania, Songwe inastahili iangaliwe kwa jicho la pekee na wadau hao wote. Nimeona hapo kuna baadhi ya wadau wanasema hatujaja Songwe, hatujaja Songwe. Na wamesisitiza, una nini kwa ajili ya Songwe? Ujio huu mkitaka kuitendea haki, basi tungefurahi sana wote mje Songwe kufanya shughuli.